Kwa majina naitwa Msondo James Maliganya, nipo hapa kama mchezaji mwandamizi wa kikosi cha timu ya kata ya Nyanzenda. Kwa kifupi, tumejiandaa sana, ndio maana unaona tupo kambi tunasubiri hiyo mechi ya kesho, tunaweza kwenda kufanya vizuri. Tunajiamini, najua tutashinda na Mungu atatujalia.
Hali ya kikosi chenu kikoje?
Timu yetu tunajiamini, tuko vizuri. Tukiangalia makocha wametufundisha vyema, tunafuata maelekezo ya makocha. Sisi wenyewe wachezaji tunajituma, tunaambizana kwamba tufanye nini, tunafanya. Kikubwa ni kujituma, na mashabiki wanatuamini, tunawapenda. Tunachohitaji kwao ni kwenda kutizama mechi ili kuweza kutupa sapota tukashinde hiyo mechi ya fainali. Najua ni muda sana ambapo na watu wengi wanajua kata ya Nyanzenda huwa inafanya vizuri. Tukiangalia hata ile ligi ya Tizeba Cup tulijituma, naamini na hii fainali tutashinda.
Okay. Wapinzani wako na wazungumziaje?
Wapinzani naweza nikawazungumzia kwamba na wao wamejipanga, maana ni fainali, lakini sasa tunajiamini tutafanya vizuri.
Majina naitwa Kichomi Ndalawa, mzaliwa Bupandwa, mwenyeji wa Bupandwa, na ningependa tu kuzungumzia kuhusu mechi ya kesho ya fainali. Mimi naona maandalizi upande wetu yako vizuri, kwa sababu makocha, viongozi wamesimama kabisa, ni kwa kujua kabisa kwamba tuna fainali na fainali inafanyikia hapa nyumbani. Unaona, ili kutupa hamasa, tumefanya mazoezi ya kutosha ili kuhakikisha ubingwa unabaki nyumbani. Tuko kambini, wachezaji wote wako salama kabisa, haipo hata mchezaji hata mmoja aliye na injury. Wote tuko salama, mimi mwenyewe niko salama na nikisubiria tu mchezo wa kesho wa fainali, na nategemea nifanye vizuri kwa sababu mimi ndo kapteni wa timu ya Bupandwa, unaona, na nimepambana na wachezaji wenzangu mpaka kuifikisha timu hatua ya fainali, na ningependa kabisa ili endelee kupambana ili kuhakikisha timu kesho iibuke na ushindi kwa kubeba ndoo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Octavian Chipande, ndiye kocha wa timu ya Nyanzenda. Kwa ujumla sisi tumejiandaa vizuri katika kuhakikisha kwamba tunaleta ubingwa kama ilivyo Nyanzenda na moto wetu kwamba ushindi lazima uje Nyanzenda. Kwa hiyo tumejipanga kwa ujumla, kama unavyoona vijana wangu wako na morali ya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba kombe linakuja hapa Nyanzenda kwa mara nyingine, kutoka Tizeba Cup mpaka Shigongo Cup.
Okay. Hali ya kambi ikoje?
Hali ya kambi iko vizuri. Nafikiri unaweza ukaona hata vijana wao wana morali ya kutosha, kwa maana kwamba wamejiandaa ili kutetea kombe lile. Maanake kombe tulikuwa nalo japo ilikuwa la mheshimiwa mwingine, mheshimiwa Tizeba, lakini hata la Shigongo naamini 100% litakuja hapa kwa jinsi tulivyojiandaa. Vijana wangu kama wanavyoona wako fiti physically mpaka na mentally wako vizuri. Pandwa sio wageni kwangu, ni vijana ambao nawafahamu na watambua. Kwa ujumla hawanipi shida, hawanipi shida kwa sababu tayari nishafuatilia weakness zao nazifahamu na hata quality yao naijua. Kwa hiyo hawatanisumbua kiasi kile. Na ninavyoangalia nikijaribu kucompare timu yangu na timu ya kwao, tutazidiana vitu vidogo, lakini katika kuzidiana naamini kabisa tutawazidi sisi.
Mashabiki wa timu ya Nyanzenda unawaambiaje viongozi ambao watakao kuwepo, mheshimiwa mbunge ambaye ndio mwandaaji, nini ambacho watarajie kutoka kwa timu ya Nyanzenda siku ya fainali ambayo ni kesho?
Ninachoweza kusema pale labda kwa upande wa mashabiki, wao watulivu, waangalie nini vijana wao wanachoenda kukifanya katika mchezo huo, na pia watu waamini sisi makocha. Kikubwa ni kuamini makocha kwamba wanachokifanya kiwe ni sahihi kwao ili kiweze kuleta tija kwa kile kitu ambacho wamekitarajia wao. Naamini pia kwa muandaji pia ni jambo zuri alilofanya, kwa sababu inafanya wachezaji hawa wanaonekana katika sehemu mbalimbali, tunaibua vipaji pia, kwa sababu kuna watu pia hawakuwahi kucheza hapo nyuma katika mashindano makubwa kama haya. Mimi nasema kwangu ni mashindano makubwa kwa sababu watu wengi watakuwa pale siku ya fainali ambayo ni kesho. Kwa hiyo naamini kabisa tutaenda kufanya vizuri na timu yetu itaweza kushinda tena ushindi mzuri tu. Asante.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota, Joni naye juzi kati kaweka kachota, Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.